Watukufu, tumekutana tena kwa mara nyingine, na mara hii tumekutana kwa sababu ya tukio maalum kabisa. Mnakumbuka kipindi cha kati hapa, siku mbili tatu nne, kuna tukio ambalo limetokea la kijana mmoja maarufu kama Afande Sele alipoamua kumtusi Mungu kwa matusi makubwa yasiyoweza kuelezeka, na baadhi ya mashekhe wakakemea lile tukio, baadhi hata ya wasanii wenzie wakakemea lile tukio. Lakini sasa akajitokeza kati mchungaji mmoja, mchungaji ambaye ukipata historia yake ni mchungaji ambaye mimi sijawahi kumfuatilia sana katika mafundisho yake, lakini yeye alichukua ile clip baada ya Sheikh Nurdin Kishki kutoa majawabu, akawa na ya kwake ya kusema na kuonekana sana kushutumu Waislamu, haswa yule shekhe aliyeweza kutoa nasaha na aliyeweza kuwajulisha Waislamu namna ya tukio kubwa la kumtusi Mungu lililotokea.
Niwaambie ndugu zangu Waislamu, baadhi ya Waislamu wamekusanyika wakiongozwa na Sheikh Kishki wakifanya dua ya kumlaani Afande Sele, mwanamuziki wa Bongo Flava, kwa sababu amemtukana Mungu. Mwanadamu hana uwezo wa kumpigania Mungu. Mungu mwenyewe ameona matusi yale.
Mchungaji huyu ameingia mahala sio salama, kwa sababu amevamia sehemu ambayo hahusiki nayo. Yeye ameacha kutazama ya kwake, amekuja kutungilia mpaka mambo yetu ya Uislamu ambayo yeye hayamuhusu. Nimpe posho kidogo kwa maneno ya Bwana Yesu aliyosema katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa kwanza. Mathayo 7 mstari wa kwanza, Bwana Yesu kuna maneno aliyasema ambayo nataka mchungaji ayasikilize kwa makini sana. Ukianza 7 mpaka namba 3, andiko linasema hivi: basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Bwana Yesu anakwambia mchungaji, kwa nini unapenda kufuatilia mambo ya watu? Kwa nini unapenda kufuatilia mambo ya Uislamu? Kwa nini usitazame mambo yako mwenyewe katika dini yako yalivyo? Yesu katika mstari wa 5 anakwambia, mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Yesu ana maneno matamu sana anayozungumza. Anakwambia we mchungaji ulioacha kufuatilia mambo yako ukaingia katika mambo ya kwetu ya Uislamu ukatusemea, Yesu kwanza anakuita mnafiki. Kwa nini? Kwa sababu umeacha kutazama ya kwako, unatazama ya kwetu. Lakini mimi nataka nitoe fundisho sana kwa maneno ambayo watu kama hawa wanayotokea na kuyavamia, ili siku nyingine asiwe na mawazo ya kuingilia mambo yasiyomhusu. Katika maneno ya Kiarabu yanasema, man kana baituhu min zujajin, ikiwa nyumba yako wewe unayoishi ni nyumba ya vioo, ikiwa makazi yako wewe unayoishi ni makazi ya nyumba ya vioo, fala yarmiyanna nnasa turba, usiwachokoze watu kwa mawe, usichokoze watu ukatumia ugomvi wa mawe, maana hayo mawe unayopiga watu nayo watakayochukua watakutafuta wakupige Mwisho wa siku nyumba yako itaharibika. Mchungaji, umetuchokoza na nyumba yako ya vioo. Sasa na kama nyumba yako ya vioo, sisi hatutokuacha. Tunataka tuipitie klipu yako nzima uliyosema, alafu kila nukta tutakupa majawabu, na kila nukta tutakukosoa, na kila nukta tutakuelekeza ukweli ulivyo. Kwa nini? Nikupe mfano mwingine wa Kiarabu unasema, man dakhala fi ma la yaanihi, mtu ambaye ameingia katika jambo ambalo alimuhusu, laqiya ma la yudhi, bwana huyo atakutana na mambo ambayo yatakayomuuzi, au laqiya ma la yurdhihi, au atakutana na mambo ambayo asiyoridhika nayo. Hizi ndio kanuni. Ukilingilia jambo lisilokuhusu utakutana na majambo yanayokuhusu. Tuanze na wewe mchungaji, tukuelekeze. Wakati umeanza kabisa klipu yako inaonyesha unatusalimia kwa salamu ya Bwana asifiwe. Hii ndio uliyoisema.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa wewe kama mfuasi wa Yesu, mfuasi wa Biblia, wapi Yesu aliwahi kusifia Bwana asifiwe? Mimi sijawahi kuona katika vitabu vya Mungu. Mahala gani Yesu aliwahi kutoa salamu akisema Bwana asifiwe? Sijapata kuona. Isipokuwa salamu ya Yesu mimi ninavyoijua inapatikana katika Yohana 20 mstari wa 19. Bwana Yesu aliwatokea watu wake akawaambia, amani ya Mungu iwe kwenu. Kosa la kwanza. Ili kosa la kwanza, wewe kama mchungaji, ina maana hulifahamu hili? Ndo tunakuonyesha kibanzi kilichopo katika jicho lako. Salamu ya Bwana Yesu sio Bwana asifiwe. Salamu ya Bwana Yesu ni amani ya Mungu iwe kwenu. Kwa Kiarabu tunasema assalamun alaikum. Hii ndio salamu ya Bwana Yesu. Sasa mchungaji gani wewe ambaye hata salamu ya Bwana Yesu huijui? Ingekuwa kwetu sisi Uislamu wetu singekujibu wewe, kwa sababu Uislamu una mafundisho yake. Man bada alkalami qabla salam fala tujibuhu. Lakini kwa sababu wewe umetuchokoza, leo tutakuweka wazi kimoja hadi kimoja. Kwanza, kosa la kwanza, salamu ya Yesu huijui. Lakini mara ya pili ukasema wewe ni nabii. Yaani nabii mnapeana tu. Umetoka huko umekuja we nabii, umeenda huko umekuja we ni nabii, ukazungumza mimi ni nabii.
Mimi ni nabii.
Kosa la pili, unabii ulishafutwa. Hakuna unabii kwa sasa. Kwa sababu gani? Nikikusemea Yohana mstari wa 14 aya ya 14 mstari wa 16. Naomba uitazame vizuri kitabu cha Yohana hiki 14:16. Hii kitabu cha Yohana 14:16. Naomba mchungaji ukitazame vizuri, na leo ili itakuwa somo lako zuri kabisa la kujifunza. 14:16. Yesu anasema maneno yafuatayo: nami nitamuomba Baba, kwa maana ya Mungu. Yesu anasema nami nitamuomba Mungu, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Chukua neno milele. Yesu anasema anamuomba Mungu atupe msaidizi mwingine atayekuja kumsaidia yeye katika kazi ya unabii, atamsaidia yeye katika kazi ya utume, ili akae pamoja nasi mpaka milele. Ukisikia milele, huyu msaidizi ndo atakuwa yuko na sisi kwa mafundisho yake, hatatokea mwingine. Wewe umetoka wapi?
Ndio kule katika Qur'ani, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin. Mtume ndio wa mwisho na yeye ndio nabii wa mwisho. Wewe unabii wako umetoka wapi? Yesu 14:16 anafungua na anamaliza kazi. Muhammad atakaa na sisi mpaka milele, hatotokea nabii mwingine. Lakini wewe umesema ni nabii, na kitendo chako cha kutangaza kwamba wewe ni nabii ni ishara ya kiyama, kwa sababu Yesu katika mafundisho yake ya Mathayo 24:24 anatoa tahadhari akisema, watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, yamkini hata wawapoteze walio wateule. Yesu yote alishasema, nabii wa uongo ni wewe uliotokea, na wale wote wanaojitangaza ni manabii kwa kinywa cha Yesu ni manabii wa uongo. Kwa hiyo wewe sio nabii, wewe ni nabii wa uongo kwa kinywa cha Yesu. Lakini ukajitangaza wewe ni mchungaji wa taifa.
Ni mchungaji wa taifa.
Wewe mtu una hatari sana. Yaani wewe ni mchungaji wa taifa, kwa sababu wewe ni nabii wa uongo na uchungaji wako wa uongo. Na ndio maana Mungu analalamika katika Yeremia 56, anasema watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza. Ndio maneno yako wewe, nabii wa uongo, alafu wewe ni mchungaji wa uongo na mchungaji mwenye kuwapoteza watu, kwa sababu kwa mujibu wa 10:11 Yohana, Yesu anasema mimi ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa maisha yake kwa ajili ya kondoo. Mtu anayepokea mshahara huyo si mchungaji huyo. Kwa hiyo unabii umepigwa X, uchungaji umepigwa X, salamu huijui. Lakini katika pointi yako muhimu sana ukasema unazuia laana na unamwambia Sheikh Kishki ametoa siku 7.
Nasema hivi, mtume na majini, mtume na mapepo, mfanye lolote mnene, halitampata Afande Sele ndani ya siku 7 ambazo umesema.
Mi sijaona katika ile CD kama Kishki alitoa siku 7, sijaona mi.
Ya Rabbi, nakuomba kabla ya Ramadhani Afande Chefele, Afande Sele, kabla ya Ramadhani ya Rabbi nakuomba mchukue Afande Sele.
Nachojua mimi alisema kabla ya Ramadhani. Hizo siku 7 wewe umezipata wapi? Kuonyesha kwamba wewe ni jazba, hukufuatilia kitu kinachosemwa isipokuwa unatafuta kiki. Na wewe kiki huwezi kupata, kwa sababu mimi nakukumbuka wewe ulishawahi kusema una dawa ya korona. Ulipobanwa siku ya pili ukaghairisha maneno yako ukasema huna dawa ya korona. Sasa wewe kiki hupati bwana kabisa, usitake kuwadanganya watu kabisa. Kwa hiyo ukasema kwamba haiwezekani ilana kwa sababu Mungu anajipigania mwenyewe, hakuna mwanadamu anaweza kumpigania Mungu. Sasa mimi nikajiuliza, kama Mungu anajipigania mwenyewe na unavodai kwamba watu wametoa laana, kwa nini usimwache Mungu hiyo laana akaizuia mwenyewe? Mbona unatuambia wewe unaizuia hiyo laana na wewe sasa unampigania Mungu, wakati maneno yako Mungu anajipigania mwenyewe? Yaani wewe ni mwandazimu kabisa. Unatuambia Mungu anajipigania mwenyewe, hakuna mtu anaweza kumpigania, lakini baada yake na wewe unasema unazuia.
Mimi ni nabii, ni mchungaji wa taifa, ninazuia hiyo laana ambayo mmeinena.
Kwa hiyo na wewe sasa unampigania Mungu. Sheikh Kishki hakutoa siku 7 eti kwa ajili ya mtu afe.
Ya Rabbi nakuomba kabla ya Ramadhani Afande Chefele, Afande Sele, kabla ya Ramadhani ya Rabbi nakuomba mchukue Afande Sele.
Lakini katika maombi lazima ufahamu anayejibu maombi dua ni Mungu. Kwa hiyo wewe unaweza ukamwomba Mungu lakini Mungu akakataa. Kwa mfano, ukisoma Yohana 14:14, Yesu anasema Lolote mtakaoliomba kwa jina langu mimi Yesu nitalifanya. Maneno haya Yesu aliposema, kuna mama mmoja akachukua mwanawe, kwa mujibu wa Mathayo 20:20, wanawe wawili, akamwambia Bwana, ulisema chochote tukikuomba unafanya, naomba wanangu wao wakawe na yeye katika ufalme wa Mungu. Yesu akasema hilo sina jukumu la kuwapa, sina uwezo nalo, isipokuwa jambo hilo ni la Mungu, ndo mwenye uwezo. Basi jifunze kitu hapa kwamba wewe unaweza ukatamani kuomba kitu, lakini mfanyaji sio wewe, mfanyaji ni Mungu mwenyewe. Tamaa yako wewe Mungu anaweza kuikataa, ombi lako wewe Mungu anaweza kulikataa. Tizama ulipotafuta kiki hapa, unasema eti unazuia
Mimi ni nabii, ni mchungaji wa taifa, ninazuia hiyo laana ambayo mmeinena.
kama zile siku ambazo Afande Sele hajafa ili julikane umezuia wewe. Yaani wewe jamani, mjanja katika wajanja kweli kweli. Anayezuia ni Mungu mwenyewe, ana maamuzi. Sisi kazi yetu kumuomba Mungu, ndo anatoa majawabu kwamba kakubali au kakataa. Acha ujanja ujanja bwana. Lakini chengine ukaja ukasema maneno mazito sana, ukasema labda tutume majini. Allahu akbar. Yaani kwa tafsiri yako wewe katika akili yako, ile akili yako wewe inavyotaka na inavyosema na inavyojua kwamba hapo umetupelekea kwamba sisi Waislamu ni watu wa majini majini, yani tunatuma majini tu.
Nasema hivi, mtume na majini, mtume na mapepo.
Nikufundishe kitu katika kauli hiyo. Majini ni viumbe ambao Mungu kawaumba katika dunia hii kwa lengo la kufanya ibada. Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa wapate kuniabudu. Kwa hiyo jini ni kiumbe ambaye anatakiwa afanye ibada, isipokuwa jini anapoasi ndiyo anakuwa shetani. Minal jinnati wanasi, katika majini na watu. Kwa hiyo shetani ni sifa ambayo anakuwa nayo jini au mwanadamu pindi anapoasi maamrisho ya Mungu. Sisi hatuna desturi ya kutuma majini wala hatuwezi kuwatuma majini. Nataka nikukumbushe kitu kidogo ambacho akili yako ifunguke. Fungua Nyakati wa Pili 18:18. Mtazame huyo ambaye anayetuma shetani nani? Ukisoma Nyakati wa Pili hili, ngoja nikufunulie, nilisome kabisa, sitaki kulinukuu kichwani ili uone huyo anayetuma shetani ni nani. Nyakati wa Pili 18:18 inasema hivi: Mikaya akasema, sikieni basi neno la Bwana. Nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi na jeshi la mbinguni wamesimama mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, Mungu anasema kwenye Biblia, ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwee Ramoth Gilead akaanguke? Basi huyu akasema hivi na yule, mjadala ukawa mkubwa pale mbele ya Mungu. Akatoka shetani au pepo akasema, akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya Bwana. Akamwambia jinsi gani? Akaelezea, akasema nitaondoka kuwa pepo wa uongo vinywani mwa nabii wake. Akasema sasa, kisha Mungu akamwambia haya sasa nenda. Jifunze kitu hapo. Mungu anamwambia shetani aende akamdanganye, aende akamdanganye. Ina maana katika hilo sasa, unapotuambia sisi labda tutume majini, unasahau kwamba kuna Mungu katika Biblia, yeye anamtuma shetani akadanganye manabii. Wewe utakuja kutukana mitume, wewe utakuja kutukana Mungu. Lakini sio hilo tu. Fungua katika Ayubu, kitabu cha Ayubu 2 mstari wa kwanza. Soma kitabu cha Ayubu 2 mstari wa kwanza. Andiko linasema kuna stori ndefu sana hapa ya wana wa Mungu na shetani. Shetani anaelezea, Mungu naye anaelezea shetani anaomba mwambie Mungu kwamba mimi Ayubu namuomba nikamfanye moja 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 moja. Bwana akamwambia shetani, tazama yeye yuko mikononi mwako, lakini tunza uhai wake tu. Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akampiga Ayubu. Tazama historia. Mungu anamwagiza shetani, shetani aende akampiga Ayubu. Wewe unatuambiaje sisi tunatuma majini bwana? Sisi hatutumi majini, wenye kutuma majini ni hawa. Lakini kuna kitu wewe ulikisema kimekuuma sana kwenye nafsi yako. Ukasema Sheikh Kishki wakakusanyika wakaomba na dua, tena wakakusanya na sadaka kabisa.
Tena mmekusanyana na sadaka mmetoa.
Ina maana wewe sadaka ndio inayokuuma sana. Sisi tumekusanyika tunaomba dua kweli, tumekusanyika. Sisi tunakusanyika kwa faida. Lakini sikiliza Biblia ya Korinto wa kwanza 11:17. Andiko linasemaje? Linasema nyinyi mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu. Mimi nataka nikupige yani mpaka siku ya pili ukome kuingilia masuala yetu ya Uislamu. Kwa hiyo sisi tunakusanyika kwa faida, nyinyi mnakusanyika kwa hasara. Lakini chengine kikubwa ambacho ulichokisema, nataka nikuonyeshe sadaka kwa mujibu wa Biblia ilikuwa inatolewa kwa kina nani? Kitabu cha Walawi 17 mstari wa 9. Walawi 17 mstari wa 9 inasema hivi. Isikilize kwa makini sana. Inasema, tuanze 17 mstari wa 7 tupate faida. Inasema wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Kumbe kipindi katika Biblia kuna zama watu walikuwa wanatoa sadaka kuwapa majini kwa ajili ya kufanya uasherati nao, kufanya upuuzi nao. Sisi tunatoa kwa ajili ya Mungu, lakini kwa mujibu wa Biblia kuna watu walikuwa wanatoa sadaka kwa ajili ya majini ili wakafanye uasherati nao. Sasa nani bora? Usiingilie vitu ambavyo havikuhusu. Waislamu mambo yetu tunafanya wenyewe. Wewe hutakiwi kuingilia katika mambo yetu hata siku moja, na ndio maana tunakupiga sana leo. Lakini chengine ukaja ukatamka maneno kwamba nasaha wapewe, sijui hekima ifanyeje. Mimi nataka nikuonyesha andiko moja tu katika Biblia linalohusu mtu akitukana. Naomba usome Wakorinto wa kwanza 5 mstari wa 11. Wakorinto wa kwanza 5 mstari wa 11. Nataka usome uone Biblia inasemaje kuhusu na watu wanaotukana. Andiko linasema, lakini mambo yalivyo, Paulo anasema, lakini mambo yalivyo na waliandikia ya kwamba msichangamane, msishirikiane, msikae nao na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi. Biblia imekakataza kukaa naye. Au mwenye kutamani, Bible imetukataza. Au mwenye kuabudu sanamu, Bible imetukataza. Au mtukanaji, matusi ambayo Afande Sele alimtukana Mungu, kwa mujibu wa Biblia inatukataza kukaa naye, mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Wewe uko wapi? Uko wapi? Nimekutolea nasaha fupi sana na nimejaribu kukuelimisha kutokana na elimu yako ilivyokuwa ndogo. Nimekuelimisha kwa mujibu wa Biblia inavyotaka. Cha kwanza, soma Biblia yako kabla hujahamia pa kwetu. Usikimbilie Waislamu hali ya kuwa kibanzi katika jicho lako hujakitoa. Na kuhusia, Rudi katika Biblia yako, jitahidi kuelimisha watu wako. Sisi kwa Waislamu tunao mashehe wanaoweza kutuelimisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.